Tumerejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi unasikiliza, hii ni Dodoma Live, na kwa wakati huu hapa sasa moja kwa moja tumerejea kwenye Kigoda, na kwenye Kigoda ni sehemu ambayo huwa tunaketi hapa kwa ajili ya kujadiliana na kuzungumza masuala mbalimbali ambayo sisi tunakuwa nayo hapa ndani. Na kwa leo kupitia Kigoda tunaye hapa Lotalis Norbert Gadau. Huyu ni afisa program wa chanjo kutoka Wizara ya Afya, na kubwa ambalo tunakwenda kulizungumza hapa kwa pamoja ni kuhusiana tu na chanjo ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi ambayo ilianza kupitia kampeni tarehe 22 mpaka tarehe 26 kupitia maadhimisho ya wiki ya chanjo hiyo, na ambayo huwa inafanyika kila mwaka kwenye wiki ya mwisho ya Aprili, na kwa mwaka huu imeshafanyika hivyo, lakini sisi tuko naye hapa leo kwa ajili ya kuzungumza sasa tuone kwa nini kumekuwa na hii chanjo, lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Miaka mingine huko ilikuwa ikifanyika tu kwa wale wenye miaka 14, lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti, imeanza kwa miaka 9 mpaka 14. Tufahamu zaidi kwamba leo kwa nini pengine wameamua kuja na chanjo hiyo kwa watoto hawa miaka 9 mpaka 14 tofauti na ilivyokuwa mwanzo, lakini malengo hasa yalikuwa ni kuwafikia watoto wangapi, tujue pengine wamewafikia watoto kwa kiasi gani, na nini hasa lengo la kuwepo kwa hii chanjo ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi. Karibu sana kwa wale ambao unatusikiliza kwa sasa, na nikukumbushe tu kwamba pia tuko live kupitia Dodoma TV. Kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia matangazo yetu haya, unaweza kutazama kwenye kisimbuzi cha Star Times kupitia channel namba 113, lakini pia unaweza kutazama kupitia Dodoma Cable kwenye channel namba 102, na unaweza pia kutazama kupitia Maneno Cable kwenye channel namba 18. Mimi ni Alfred Blahe, niko na Mindi Joseph hapa. Karibu sana kwa ambao unatusikiliza na utashiriki nasi hapo ukituandikia maoni yako kupitia 0710666984. Karibu sana kwenye Kigoda kwa siku ya leo.
Asante sana.
Habari ya siku nyingi, bila shaka mimi na yeye sio mara ya kwanza kufanya vipindi kama hivi.
Ni nzuri sana.
Ulipotea kidogo, tukawa tunasema sasa watu wa chanjo hawa mbona kama wamepotea sana siku hizi eh?
Mlikuwa mjatukaribisha.
Jamani mnatuambia bana, vipi huko bana, sisi tuna jambo hapa tunataka tuje huko na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Lakini karibu sana, karibu sana tena. Leo tupo hapa kupitia Dodoma Live, na tukianzia hapa kwenye chanjo ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi. Mimi natamani kwanza tuanze kwa kuijua hii saratani ya mlango wa kizazi ni kitu gani?
Asante sana mtangazaji. Saratani ya mlango wa kizazi, huu ni ugonjwa hatari sana ambao unasababishwa na kirusi kinaitwa human papilloma ambacho huathiri kabisa sehemu ya mlango wa kizazi. Na endapo ugonjwa huu hautagundulika mapema, unaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo ni kuleta kifo kwa akina mama ambao wanakuwa wameathirika. Kwa tunasisitiza sana akina mama wafanye uchunguzi mapema ili wasiweze kupata hayo madhara makubwa. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo tunapozungumzia saratani ya mlango wa kizazi, kila mmoja aelewe hivyo. Sawa sawa, lakini kumekuwa na hizi kampeni na mimi ningetamani kuanzia hapo kwamba kwa nini kumekuwa na hizi kampeni, malengo yake hasa yamekuwa ni nini, na kwa nini inafanyika kila Aprili, kwa maana ya wiki ya mwisho ya mwezi Aprili?
Asante sana. Hii wiki ya mwisho wa Aprili huwa ni wiki ambayo inafanyika dunia nzima.
Yeah.
Tumejiwekea lengo kuhakikisha kwamba wiki hii tunawakusanya watoto wote ambao hawajapata au hawajakamilisha ratiba zao za chanjo, kuhakikisha kwamba wiki hii wanaweza kupata chanjo zao. Lakini kwa mwaka huu kampeni hii ilifanyika tofauti kwa sababu tulikuwa tunatoa chanjo kwa mabinti wa miaka 14 kuwakinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, na chanjo hii ilikuwa ni kwa hao mabinti niliyosema, lakini baada ya tafiti ikagundulika kwamba mabinti hawa wanaweza akapata dozi moja tu. Mwanzo ilikuwa ni dozi mbili. Dozi ya kwanza anapotimisha miaka 14 na dozi ya pili anapata pale anapo miezi 6 baada ya dozi ya kwanza.
Okay.
Lakini baada ya tafiti kufanyika ikagundulika kwamba huyu binti akipata dozi moja tu inatosha. Walifanya uchunguzi, walifanya majaribio Mwanza, ikaonekana kwamba mtoto aliyepata dozi moja na aliyepata dozi mbili au tatu, utendaji wa kazi ni ule ule. Kwa tukaona basi ni vema hao mabinti tuanze sasa kuwapatia dozi yao moja tu, lakini dozi hii huwa inatolewa kwa kawaida kuanzia miaka 9 mpaka 14. Na mwaka huu sasa tukaona basi ni vema tuchukue hilo kundi lote la miaka 9 mpaka 14, kwa sababu kwanza kabisa chanjo hii tunavyoanza kutoa mwaka 1914 na kuja kufanya kutoa nchi nzima 2018, ni kwamba manufacturer anayetengeza hizi chanjo alikuwa hana uwezo wa kuzalisha chanjo nyingi. Kwa hiyo kama nchi tukaona tuweze kuwapa watoto wetu kuanzia miaka 14 ili tusiweze kuacha kundi la miaka kuanzia 9, 10, 11 na 12. Kwa sababu tulijua kwamba hao wote wa miaka 9 mpaka 14 watakapofika miaka 14 wana nafasi kubwa ya kupata chanjo kuliko tungeanza tu miaka 9 tungekuwa tumeacha kundi lingine. Kwa hiyo mwaka huu sasa baada ya kuona kwamba chanjo zipo za kutosha, tukaanza kutoa chanjo hii sasa mwezi Aprili kuanzia miaka 9 mpaka 14, na zoezi hili kwa kampeni tulifanya mwisho tarehe 26, lakini litakuwa ni endelevu kwa mwaka huu mzima mpaka Disemba. Na katika hii kampeni tulikuwa tumetarajia tuwafikie watoto zaidi ya 5,000 kwa Tanzania, Zanzibar na hapa bara, lakini kwa 80% ambayo tulikuwa tumejiwekea. Ila tunashukuru zoezi hili limeenda vizuri. Tulitarajia tufikie 80% tuliojiwekea, lakini mpaka sasa tumeweza kufikia 95% kufikia juzi tarehe 27. Kwa hiyo tunaweza ukasema kwamba zoezi letu limeenda vizuri sana, na kufikia Disemba tuna uhakika kwamba tutakuwa tumeshawakamilisha watoto wote ambao tulikuwa tumewatarajia wa miaka 9 mpaka 14. Lakini mwakani sasa tutakuwa tunatoa tu kwa miaka 9 kwa sababu tayari ili kundi lote la miaka 9 mpaka 14 tuna uhakika tutakuwa tumeshakamilisha.
Kwa mwakani wa hao wenye miaka 14 watakuwa hawahusiki tena.
Watakuwa hawahusiki kwa sababu watakuwa tayari wamekwisha kupata chanjo.
Ya, nilikuwa nawaza kuhusu hilo kwamba kama hawa wanapata mwaka huu kwa maana ya miaka 9, 10, 11 mpaka 14, maana yake mwakani watakuwa wako ndani ya hii miaka 11, 12, 13, wengine watakuwa wamevuka sawa, ambao watakuwa na 14 sasa wamevuka 15, lakini kuna wengine ambao watakuwa ndo bado wako kwenye katikati ya hiyo 14. Kwa hiyo kumbe hawa wao hawatahusika tena.
Hawatahusika kwa sababu kuanzia sasa hivi mpaka Disemba ndio tunawatafuta tafuta hao wote ambao wako kati ya 9 mpaka 14. Na kama sasa hivi tayari tumeshafikia 95% tukiwa mwezi Aprili, miezi 7 mingine inayokuja mpaka Disemba tuna uhakika watakuwa wamebakia wa miaka 10 na wa miaka 9 tu.
95.
Aidha wote kwa pamoja wakipatikana hapo katikati, tuna uhakika mkubwa kuwa tutakuwa tumeshawakamilisha. Kwa mwakani watakao kuwa wamebakia yamkini watakuwa ndio hao miaka 9. Kwa hiyo akifikisha tu miaka 9 anakuja kituoni anapata chanjo yake, na huwa tunatoa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya pia kwenye shule. Kwa hiyo tukienda kule shuleni, kwa sababu tuna uhusiano pamoja na wale walimu walioko kule, kwa hiyo watakuwa tayari wameshawaainisha, tukifika kule tayari wanapata chanjo.
Pengine utoaji wa elimu upoje kabla ya kufikia hawa watoto kuweza kuwapatia hii chanjo? Maana kuna wazazi pia bado wana imani potofu kuhusiana na chanjo hii.
Asante sana. Utoaji wa elimu tumejitahidi. Kwanza kabisa tumetumia vyombo mbalimbali ikiwemo televisheni, redio, social media platforms. Tumefanya vikao na viongozi wa madhehebu ya kidini, tumefanya vikao na viongozi wanahabari, tumefanya vikao na ngazi ya jamii. Kwa hiyo uelewa naweza nikasema kwa kiasi fulani upo wa kutosha, na vile vile tumetumia redio za jamii zote kuweza kutangaza ujumbe huu kuhusiana na hii kampeni ya chanjo. Na nafikiri hata nilivyofika hapa nimekuta kuna tangazo hapa linapigwa, nikafurahi sana. Kwa hiyo tumetumia redio za jamii zote nchini zaidi ya 45 ambazo ziko katika kila mikoa kuhakikisha kwamba tunatoa hii elimu. Na labda niwaondoe wasiwasi ni kwamba wengi walivyoona tumefanya kampeni wakadhani kwamba ni chanjo mpya. Kumbe chanjo hii sio mpya, chanjo hii imekuwa ikitolewa siku nyingi. Toka 2014 tulifanya majaribio kule Kilimanjaro, Kuona tutumie utaratibu upi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya au shuleni tu. Kwa hiyo tulifanya kwa miaka miwili, tukaona ngoja tutumie njia zote, iwe inatolewa kwenye vituo vya afya pamoja na shule. Baada ya hapo kujiridhisha kwamba sasa kama nchi tuna uwezo wa kutumia hizo njia, ndipo 2018 hii chanjo ikaweza kuanzisha nchi nzima. Kwa wengi walifikiri labda hii chanjo ni mpya, ndio maana kidogo walikuwa na wasiwasi. Kumbe ni ile chanjo ambayo imekuwa ikitolewa siku zote toka 2014. Na uzuri ni kwamba kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro wenyewe tayari walianza na miaka 9 mpaka 14 tunapofanya majaribio, lakini sasa hivi kuanzia wakati huo mpaka sasa hivi huwa wanatoa kwa miaka 9. Kwa hiyo mwaka tutakapoanza mwakani kwa mkoa wa Kilimanjaro wenyewe tayari ndio utaratibu wao wa kila siku, sio kitu kigeni. Kwa watu walidhani kwamba ni chanjo mpya, ndio maana wakawa na wasiwasi. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaelimisha wajue kwamba ni chanjo ile ile, utendaji kazi ni ule ule, chanjo hii ni salama, haina shida yoyote.
Pamoja na kwamba mnatoa elimu, nini kinaendelea kuwapa imani potofu wananchi kwamba hii chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi inahusishwa na kuzuia mimba kwenye uzazi wa mpango? Nini shida?
Shida hapa naweza nikasema labda zinaweza zikawa za aina mbili. Shida ya kwanza ni elimu. Watu wanakuwa bado hawana uelewa wa kutosha. Wanafikiria fikiria kwamba kwa nini wapewe mabinti? Kama labda sijaongea vizuri, hii chanjo, kirusi hiki kinakaa kwa mwanaume. Mwanaume ndio anayekisambaza kirusi kwenda kwa mwanamke. Na wengine wamekuwa wakijiuliza, kwa nini sasa kama kirusi hiki anacho mwanaume, kwa nini huyu mwanaume asipewe naye chanjo? Ni swali zuri ambalo wamekuwa wakijiuliza. Hata ningekuwa mimi ningeweza kujiuliza. Ni kwamba hii chanjo anapewa mwanamke kwa sababu tumeona kwamba mwanamke ndiye anayeathirika zaidi kuliko mwanaume. Na katika saratani zote zinazoongoza, saratani ya mlango wa kizazi ndio inayoongoza. Sasa serikali inapoamua kufanya afua yoyote, inaangalia ni nani anayeathirika zaidi. Anayeathirika zaidi ni mwanamke.
Hapo unaposema inaongoza unamaanisha inaongoza kwenye nini?
Yaani kuua na wengine kuugua. Kati ya saratani zote kuna saratani za matiti, kuna saratani za utumbo, kuna saratani za, kwa mfano wanaume sasa hivi zinaitwa saratani ya nini?
Tezi dume.
Tezi dume. Kwa hiyo ukilinganisha zote, kati ya saratani zote, hii saratani ya mlango wa kizazi ndio inayoongoza. Wakasema kama hii ndio inayoongoza, basi tuanze kwanza kuwakinga hawa wanawake, halafu wanaume baadaye. Kwa mfano nchi nyingine hata wanaume wanapata hii chanjo ni kwa sababu ya uwezo mzuri pia wa nini? Wa uchumi wa hiyo nchi. Kwa hiyo kwa sisi tukaona tuanze kwanza wanawake afu wanaume baadaye. Uchumi ukiwa vizuri hata wanaume wanaweza kufanya ukapata chanjo. Kwa hiyo hapo ndio watu wanasema labda ni kwa sababu wanakingwa kwanza wanawake, labda kuna sababu ya kusema labda hawa wapunguziwe nguvu za kuja kuzaa baadaye. Kwa hiyo ni fikra iko hapo, wanadhani hivyo, kumbe sio hivyo. Labda ni watoe wasiwasi kwamba serikali yetu tukufu chini ya uongozi wake Mama Samia Hassan Suluhu haiwezi ikaleta kitu ambacho kinaweza kikawaua watu wake. Hapana. Kwa hiyo ni imani mojawapo, lakini nyingine, wengine ni imani za kidini. Baadhi ya madhehebu wengine wanakuwa tu hawapendi watu wao aidha wapate chanjo au wapate huduma zozote za afya. Mtakuwa wenyewe mashahidi. Kwa mfano tulivyomaliza tu kampeni ya chanjo mwezi uliopita wa pili ule, kampeni ya surua rubela, kuna baadhi ya mikoa kama tuna wafuatiliaji, kuna watu ambao vyombo vya dola viliweza kuhusika hata wakaweza kuwekwa ndani kwa sababu walikuwa wana imani za dini kuzuia watu wao wasipate chanjo.
Wasipate chanjo hiyo.
Wana sababu zao. Kwa hiyo huwa saa nyingine ni imani za kidini, lakini saa nyingine ni elimu. Saa nyingine tu watu wakikaa kwenye makundi wanaanza tu kupotoshana, mtu anaanzisha mada, huenda hii chanjo sio nzuri, ni uzushi, naweza nikasema wanatoa tu uzushi basi. Lakini waondoe wasiwasi kwamba serikali haina mpango wote wa kuweza kudhuru watu wake.
Mimi natamani kujua labda hatari ya hii saratani ya mlango wa kizazi iko wapi, ikoje? Kwa sababu huenda labda hii nayo bado inasababisha watu kuona ni kama kitu cha kawaida.
Hatari inayoweza kusema kwamba kuielezea hapa ni kwamba ugonjwa huu kama ilivyo magonjwa mengine Huwezi ukaona dalili mapema. Dalili za awali huwa hazipo. Utakapoanza kuona dalili, ujue wewe uko kwenye stage ile mbaya ambayo kama hutachukua uchunguzi wa haraka haraka, wewe unaweza kupoteza maisha. Kwa sababu kama ikikupata kirusi kikikupata leo, kinaanza kutafuna taratibu.
Mm.
Miaka 10, 15, 20 baadaye ndio unaanza kuona zile dalili. Ndio maana tunasisitiza kwamba watoto wapate chanjo.
Mm.
Vile vile watoto waache kujamiana katika umri mdogo, kwa sababu wana uwezekano kubwa wakaweza kuambukizwa hicho kirusi. Na wale ambao wamepita ule umri wa kuweza kupata chanjo, basi wafanye uchunguzi wa mara kwa mara kila baada ya miaka 3 kuangalia kama wamekwisha kuambukizwa au la. Endapo atagundulika mapema kwamba maambukizi yale yameanza, basi ana uwezekano mkubwa wa kuweza kupata matibabu akaweza kunusuru afya yake. Lakini baadaye akishaona kwamba dalili za baadaye sasa ambazo tayari umekwisha kuathirika, anaweza akawa anasikia maumivu wakati wa kujamiana, anaweza akawa anatokwa damu ambayo sio ile ya hedhi.
Mm.
Kwa sisi wanawake tunajua kwamba kila mwezi wanawake lazima wapate damu. Anaweza akapata hiyo damu bila mpangilio, akidhani kwamba ni ile ya siku zake za kila mwezi, kumbe sio. Saa nyingine wakati wa kujamiana akasikia maumivu kali, au akawa anatoka uchafu ukeni ambao sio wa ile hedhi ya kawaida, ni uchafu tu wa rangi ya brown, saa nyingine una harufu.
Mm.
Anapoona dalili hizo inabidi awai mapema kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Lakini kitakachomsaidia hapo, saa nyingine anaweza kaanza matibabu ya mionzi, ikiwa ni bahati yake anaweza akapona, lakini huwa ni 50-50, anaweza apoteze kabisa maisha yake.
Akapona.
Hiyo ndio hatari kubwa ya ugonjwa huu ikilinganisha na ugonjwa mwingine.
Mhm.
Ukishafikia dalili hizo, stage ya kuona hizo dalili, wewe ni unaweza upone au unaweza ukachomwa mionzi ukakaa kwa muda mfupi ukaweza kupoteza maisha yako. Ndio maana tunasema ugonjwa huu ni hatari sana.
Mhm.
Na bahati mbaya sasa, kwa sababu hauna dalili zile za awali, wagonjwa wengi wamekuwa wakifika kwenye vituo vya kutolea huduma wakiwa 70% wamekwisha kufikia ile hatua mbaya, na yamkini wengi wao wamekuwa wakipata mionzi halafu kwa muda mfupi tu wanapoteza maisha yao.
Mm.
Anakaa miaka 2 3, baada ya pale tunakuta amepoteza maisha. Kwa hiyo tukasisitiza kwamba ili tusifike huko, ni bora tuwakinge mabinti wetu wakiwa bado wadogo, miaka 9 mpaka 14, na vile vile tuwafundishe maadili, waache tabia ya kujamiana mapema, kwa sababu wakianza kujamiana mapema kuna uwezekano mkubwa wakaambukizwa hiki kirusi, na hata kama tukimpa chanjo isiweze kumsaidia chochote. Na si ambao tumepita umri huo, kwa hiyo miaka 9 mpaka 14, labda 20 na kitu, tuko tayari kwenye ndoa, basi tuwe tunafanya uchunguzi wa mapema mara kwa mara kila baada ya at least miaka 3 ili tuone hali yetu ikoje.
Mimi natamani nijue ukubwa wa hili tatizo kwa hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania kama nilivyosema ni mojawapo ya saratani ambayo inaongoza kwa ugonjwa na vifo. Takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka watu zaidi ya 10,000 hupatikana ambao ni wapya, lakini kati ya hao kila mwaka 10,000, 6,000 zaidi ya 10,000, kwa sababu ni wachache ambao wanapenda, kama tunavyojua kwamba hatuna tamaduni za kufanya uchunguzi, na kati ya hao 6,000 huwa wanapoteza maisha.
Kila mwaka watu ni zaidi ya 10,000. Mm. Kufanya uchunguzi. Mm. Hapo hujatuweka vizuri. Watu 6,000, 10,000.
Kati ya hao 10,000 ambao wanagunduli ni wapya, ni kesi mpya.
Mhm. Okay.
Kati ya hao 6,000 wanapoteza maisha.
Mm. Maisha.
Kwa sababu nimesema kwamba wanafika tayari wakiwa katika zile stage za mwisho mwisho, wanapata mionzi, wanapona wachache, na wengine wanapoteza kabisa maisha yao.
Pengine watu wanaopoteza maisha ni wengi, na umezungumza hapo mwanzo kwamba kirusi kinakaa kwa mwanaume.
Yeah. Yeah.
Pengine je, mna mpango kwa siku zijazo kuhakikisha kwamba hawa ambao wanakaa na kirusi pia wanapata chanjo
Aha. Nilishajibu, nilisema hivi, kwa sababu tu ya uwezo wetu mdogo sasa hivi wa kiuchumi, tuliamua kutoa kipaumbele, serikali iliamua kutoa kipaumbele
kwa siku zijazo, namaanisha?
kwa siku zijazo yamkini, kwa sababu uchumi wetu unakuwa na sasa hivi tumefikia uchumi wa kati, si ndio? Ya, tuna imani Tutazidi pia kushauriana na viongozi wetu wa serikali tuone namna ya kuhakikisha kwamba hata ili kundi lingine ambao ndio wanabeba hiki kirusi na waweze kupata chanjo, ili mwisho wa siku wote tuwe tumekingwa. Ila kwa sasa hivi kwa sababu ya ufinyu wa resource, ndio maana rasilimali tuliamua kwamba serikali iliamua kwamba tuanze kwanza na hawa ambao wanaathirika zaidi. Kama ulivyoona takwimu, ni wengi ambao wanapoteza maisha kwa huu ugonjwa, na nimesema ni ugonjwa ambao unaongoza kati ya saratani zote. Sasa tuanze kwanza hawa tuwakinge, halafu baadaye tunaamini kwa sababu serikali yetu iko makini sana kusikiliza maoni ya watu, na hili limeongelewa sehemu nyingi, tunaamini kabisa ili kundi lingine nalo litakuja kupata tu chanjo.
Mm. Sawa, mimi inawezekana ninajiuliza na wanaume wengine wanajiuliza kama tumeachwa hivi sisi wanaume wakati ndo tunaishi na hicho kirusi. Mimi nataka nijue kwenye hiki kirusi ambacho umesema mara nyingi kinaambukizwa kutoka kwa mwanaume na mwanaume unakuta anaishi nacho, huyu mwanaume anakuwa amekipataje au anakipata kwenye mazingira gani na hatimaye kuweza kukiambukiza sasa kwa huyu mwanamke?
Hivi virusi mara nyingi kama nyinyi wanaume nyinyi mnaishi nacho, kiko
Mm. Yani
Yaani wanazaliwa nacho.
mwilini, anaweza kazaliwa nacho au saa nyingine kiko hewani, lakini kikija kwako wewe hakina madhara yoyote kama mlivyoona.
mm. Mm. Mm.
Kinakaa na uzuri nyinyi eneo lenu unaweza kana ukawa nacho, ila mazingira yako wewe ya jinsi yalivyo maumbile yako, kile kirusi hakiwezi kikaanza kukutafuna.
Kwa hiyo inawezekana mimi ninacho hapa, ninacho tu, naishi nacho tu, lakini hakinisumbui chochote. Mm. Mm.
Ni mara chache sana wale ambao hawatahiriwi ndio kinapenda, kwa sababu tayari kwenye ule mfuko ule kunakuwa kuna hali joto fulani hivi, ndio anaweza kaathirika zaidi. Kwa hiyo anaweza katafuna ile shafti, baada ya siku hali ikawa tete.
Mm.
Na sisi wanawake kwa sababu gani
Mm.
tunaathirika zaidi? Kwa sababu ya maumbile yetu, ule mlango ulivyojificha hapo ndani.
Mm.
Kwa hiyo ule mdudu akienda hapo kikaa hapo, hali ya joto pale ni nzuri zaidi, kwa anaweza kakaa hapo muda, baadaye kaanza kutafuna zile seli za sehemu ile ya mlango wa kizazi taratibu taratibu, baadaye anasababisha kidonda, wamezoea kusema kama kidonda ndugu, ndio baadaye kinakuja kuanza kulika, linakuwa ile kidonda ambalo linaanza sasa kutoa nini? Kutoa damu. Kwa nyinyi kinachowasitiri wanaume ni eneo lenu lilivyo, lakini kwa wale ambao wanakuwa hawatahiriwi wana athari kubwa ya kuweza kupata, kwa sababu tayari ile ngozi ngozi ile inamfanya yule mdudu akae pale ajisitiri, aone ni mahali pazuri.
Mm-hmm. Sawa sawa.
Yaani hapo mimi bado najiuliza sana.
Mindi kama anapata hofu anaogopa.
Yaani bado, yaani sio kwamba naogopa, lakini najiuliza kama hiki kirusi mwanaume anazaliwa nacho, si ndio?
Usiogope. Mm. Mm.
Kuna wengine wanaambukizwa ama wengi wanazaliwa nacho?
Awa.
Walio wengi na wanakuwa nacho.
Wengi wanakuwa nacho.
Unakuwa
Na kwa wale ambao, ndio maana tukasema kwa wanaume ambao wanaathirika, wale ambao wanapenda kufanya ngono kinyume na maumbile wanaweza kapata hiyo saratani ya huku matakoni. Sema lugha nzuri nashindwa kuipata. Wanapata saratani ya anus.
mm.
Wengine ya mdomoni, kinywani, ambao wanafanya ngono kwa kutumia labda oral sex, pia anaweza kakipata hicho saratani ya koo.
Huyu ambaye anaweza akakipata, kinaweza kikaondoka ama ataishi nacho.
Kuondoka ni ngumu kama hujapata chanjo, kama nilivyosema, hicho tayari kina kukaa, unakuwa unaishi nacho,
Maana yake ni kwamba mtu yoyote yule wa kiume kikishakuwa kimemwathiri kama hiyo saratani ya anus ambayo umeizungumza hapo, lakini saratani ya mlango wa kizazi, maana yake ni ngumu kupona.
hawezi kupona. Ndio maana nikasema hivi, kati ya hizo saratani ya koo, ya huku nyuma, ya hiyo shafti, ukiangalia kwenye takwimu mnaathirika kwa kiasi kidogo sana ukilinganisha na ukubwa ulivyo kwenye saratani ya mlango wa kizazi. Ndio maana nikasema hapo baadaye hata nyinyi wanaume kuna uwezekano mkubwa mkafanyaje, mkapata hii chanjo endapo hali ya uchumi itakuwa nzuri.
Mm-hmm.
Kwa hiyo madhara unayapata, lakini mara ni kwa asilimia ndogo sana, lakini madhara mnayapata kwa sababu tayari huna kinga.
Imekuwa vizuri. Mm.
Kwa hiyo unamwambukiza mwenzio anapata ugonjwa.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi natamani tuwasikie pia wadau ambao wanatusikiliza kupitia 0710666984. Unaweza kutuandikia maoni yako hapo, tuambie una kipi ambacho unatamani kukifahamu zaidi, na ningependa kama watu wangeweza wakatupigia simu kabisa tukazungumza hapa, utuambie unatamani kufahamu nini zaidi hapa. Tupo na Lotalis Norbert Gadau, huyu ni afisa programu wa chanjo kutoka Wizara ya Afya, na tunazungumza hasa kuhusu chanjo ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi ambayo kampeni yake imefanyika tarehe 22 mpaka 26, na mwisho wa siku basi mafanikio yameonekana kuwa makubwa zaidi kwa sababu makadirio ilikuwa ni kufikia asilimia 80, lakini wameshavuka mpaka asilimia 95 kwa sasa, na wamewafikia watoto milioni 5 katika kipindi hiki, na hawa ni watoto ambao ni umri wa miaka 9 mpaka 14. Kwa hiyo unaweza kutuandikia hapo maoni yako kupitia 0710666984 ukatuambia hapo ambacho unatamani kukifahamu, lakini unaweza kutupigia moja kwa moja tukiendelea kuzungumza hapa na ukasikia ama ukauliza unachotamani kukifahamu zaidi kutokea hapo kwenye hile eneo ambalo sisi tunalizungumza hapa. Kupitia ujumbe mfupi wa maandishi, wengi wanasema niko na okay, nawasikiliza vizuri kabisa kutokea hapo roundabout Kondoa kule Bicha. Asante sana DJ Jongo kwa kutufuatilia vizuri kabisa na kushukuru sana. Sasa labda wakati tunasubiri hapa watu waulize maswali yao, pengine ninatamani kujua kwa wale ambao umri wao umeshapita sasa, wana miaka 15 na kuendelea, hawako katika huu mpango wa chanjo kwa kipindi hiki cha sasa, na tunajua hatari ya hii saratani ilivyo kwa mwanamke. Mmefikiria kufanya nini? Mkakati ukoje hasa kwenye kundi hili la wanawake ambao wao wameshavuka umri wa kupatiwa hii chanjo?
Asante sana. Nimesema kwa wale wote ambao wamevuka ule umri wa kupata chanjo, ina maana kuanzia miaka 15 kuendelea mbele, wenyewe wana nafasi ya kufanyiwa uchunguzi wa awali kuangalia kwenye mlango wa saratani ya mlango wa kizazi kama wameanza kupata maambukizi au la. Kama itagundulika wameanza kupata maambukizi, basi watafanyiwa matibabu, na mara nyingi ambao waliowahi kugundulika wamekuwa wakifanyiwa matibabu ya awali na wanapona. Lakini kama atagundulika hajaambukizwa, tunashauri arudi tena. Kila baada ya miaka 3 huwa anapashwa kurudi kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi.
Okay. Kama dalili huwa hazionekani, hizi dalili za awali inachukua muda mpaka umesema zaidi ya miaka 10.
Naam.
Yes, zaidi ya miaka 10 ndipo ambapo mtu anakuja anaonekana, na anapokuja kuonekana basi tayari ule ugonjwa unakuwa umeshamwathiri zaidi. Kwa hiyo mtu akija kufanya uchunguzi kama pengine ameambukizwa, amepata hicho kirusi ndani ya mwezi, miezi au hata mwaka mmoja, zinaweza kuonekana.
Ndani ya mwezi inaweza kawa ni ngumu, lakini ndani ya miezi au mwaka inawezekana kikaonekana, kwa sababu nimesemaje, huwa inaanza kutafuna zile seli za ukuta ule wa mlango wa kizazi pale kilipo. Kwa hiyo anaanza kuona mabadiliko. Kunakuwa na dalili, aidha kunaanza kuonekana kama wekundu wekundu hivi. Mtaalamu anajua hapa huyu tayari ameshakwisha kuanza kuathirika. Kwa hiyo utakapofanyiwa uchunguzi, hata kama ni baada ya mwaka mmoja, ni rahisi ukapata dawa, ukatibiwa na ukarudi hali yako ya kawaida. Ni pale tu ambapo umeanza kuona tayari damu inatoka. Manake sasa wewe kile kidonda kimeshalika kiasi kwamba kimekuwa ni kidonda kikubwa mpaka kinatoa damu. Lakini akianza kufanyiwa uchunguzi ni kwamba anaona tu dalili labda za wekundu wekundu kwa mbali, hapo tayari zile seli zimeanza kulika na kuanza kubadilika. Kwa hiyo akifanyiwa uchunguzi inajulikana. Bado wanasema mara kwa mara, kama imeshindikana mwaka huu, yamkini baada ya mwaka mmoja miwili ukirudi utakuta bado kumbe ndio ulikuwa unaanzwa anzwa, sababu inachukua miaka mingi mpaka 10 hadi 20.
Margaret kutoka Ndachi ameuliza swali, anasema sijaelewa mimi hapa, anahitaji ufafanuzi zaidi kwenye kama unatoka damu bila mpangilio nayo inaweza kuwa saratani. Naomba tulihifadhi swali hilo kwa dakika chache, tupokee simu hapa alafu tuje tusikie majibu ya pamoja.
Naam.
Kwenye line, habari ya kwako?
Salama, habari asubuhi.
Njema kabisa, karibu sana. Unaitwa nani kutoka wapi na karibu.
Asante, nashukuru.
Toka maili 2 kwa Bibi Mtayoba, naitwa Mr. Festo Baba Glory, mtoto wa Flora Juma Ngigo. Sasa kifupi nimesikia vizuri na inaonyesha huu ugonjwa kwa kweli una madhara makubwa, lakini inatatanisha. Sasa ndo huwa inakuwa hivi mara nyingi kwamba huu ugonjwa inaonyesha kama unajificha ficha fulani, unajificha sana. Mtu anaweza akawa anao lakini hajijui. Sasa kama una dalili zake zinajionyesha dhahiri baada ya miaka 10, kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana ugonjwa anao, ana miaka anao kadumu nao kwa miaka 9 lakini hajijui. Baada ya mwaka mmoja, mwaka wa 10 ndio akajijua. Je, sasa kuna vipimo kwamba kuna vipimo ambavyo unaweza ukawa, kwa sababu anasema bora kinga kuliko tiba, kwamba ukajua kwamba mimi ngoja nikapime, nicheki, nipime, nicheki, ili kama unao ugonjwa upo kawaida kawaida bado haujakuathiri sana, ujikinge au upate matibabu. Alafu pia kiufupi tu nitauliza kwamba iko kwamba huyo mdudu tumesikia sisi wanaume tunazaliwa naye, sijui huyo virus, huyo mdudu tunazaliwa naye, na mtu akiwa na tabia, nitatumia tafsida kidogo kwa sababu hii ni redio kubwa, nasikiliza watu wengi. Mtu akiwa ana namna gani, labda ana namna gani tofauti tofauti, labda huyo mwingine anapata sehemu fulani fulani. Je, hao wadudu kwamba huyu mtoto wa kike au mwanamke hawezi kupata katika mazingira yake ya kawaida, kwamba akaongezewa hao wadudu kutoka kwa mwanaume kama ana ugonjwa huo? Na mwisho kabisa nimalize kwa ufupi kwamba nimesikia kidonda ndugu, unapata kidonda ndugu. Sasa mtoto wa kiume anawezaje kupata kidonda ndugu au hata mtoto wa kike kwa mazingira hayo, wakati kidonda ndugu inaelekea kinakuwa kikubwa mpaka kikaitwa ndugu, mpaka kikaitwa ndugu huwa hakiponi. Sasa hapo ni kweli hakitapona maisha yote? Naitwa Mr. Festo Baba Glory, asante.
Asante Mr. Festo. Bila shaka umempata hapo vizuri. Karibu sana.
Asante sana, naomba nimjibu. Labda nianze na hiyo ya mwishoni kabisa uliosema hicho kidonda ndugu ni kidonda ambacho hakiponi. Nitaka nielezee kwa lugha ambayo mtu anaweza kanielewa kwamba hiki kirusi kinaanza kumtafuna huyu mwanamke kwenye ule mlango wa kizazi taratibu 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 mpaka baadaye kinakuwa kidonda kikubwa, kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba kidonda ndugu mara nyingi huwa hakiponi. Hasa na hii saratani ikishakutafuna sana ikafikia stage hiyo kwamba kimeshakuwa ni kidonda kikubwa ambacho kinatoa damu. Nimesema hivi ni 50% kwa 50% unaweza ukapona endapo ukipata mionzi ile ya, unajua watu wanaopata saratani wanaenda kule Ocean Road wanachoma mionzi ili waweze kuponywa, lakini mara nyingi kama kimeshafikia hatua mbaya uponaji wake huwa ni mgumu. Yeah, walio wengi ina 50 za kupoteza maisha unaweza, ndio maana huwa hatupendi tufike huko, tukasema tufanye nini?
Kwani 50% za kupona, 50% za kupoteza maisha.
Tuwakinge hao watoto na chanjo mapema. Na naomba nirudie tena, na wale ambao tayari unakuta ni zaidi ya miaka 15, tunaomba wafanye uchunguzi wa mara kwa mara kwenye vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya. Maana ameuliza kwamba kipimo hiki kipo, hiki kipimo kipo. Cha msingi ni kufanya uchunguzi wa mara kwa mara. Nenda hospitali ya karibu ufanyiwe uchunguzi kwa yule mwanamke ambaye tayari anakuta ulishapita umri wake wa kufanyaje, wa kupata chanjo, afanyiwe vipimo mara kwa mara. Tena ni huduma hii ni bure. Asisubiri mpaka aje kupata hiyo hatua ya kwanza kuona damu inatoka nini, hapana. Ukifanyiwa vipimo mara kwa mara, aidha mwaka ukiamua hata kila baada ya mwaka wewe nenda tu ukafanyiwe kipimo, haina shida, nafikiri hatutafika huko. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi. Ndugu yangu aliyeuliza hilo swali, cha msingi ni kwenda kwenye kituo cha karibu, usisubiri mpaka miaka 9 10 ndio umeanza kupata hizo dalili. Hapana, kama ni mama nyumbani amruhusu akafanya vipimo na vipimo ili aweze kujijua kama ana kirusi au la.
Kuna mtu aliuliza hapo kuhusu swala la kutokwa na damu bila mpangilio, nayo inaweza kuwa ni saratani.
Nimesema hizi ni dalili. Kwa hiyo ni lazima kwamba aende akachunguzwe ajulikane kama ni dalili, ni hiyo huwa ni viashiria. Naweza nikasema ni viashiria mojawapo. Inaweza kawa ni ndio dalili za awali, lakini saa nyingine sio lazima iwe ni saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo unaenda hospitali ukafanyiwa uchunguzi ili wajue kama hii ni saratani au ni la.
Kwa dakika moja tu tumsikilize huyu. Habari ya kwako?
Ya kwangu nzuri. Habari za kwenu hapo studio?
Karibu sana. Studio ni kwema, karibu.
Asante. Cha kwanza nampongeza daktari Yaani amekuwa wazi sana kutuambia kitu kama hiki hapa. Kuna wengine ambao wanakuwa wanafumbafumba sana, na hiki kitu ni kigumu na kikubwa. Kwa hiyo madaktari ambapo wanapokuja katika vyombo vya habari tofauti tofauti, basi wawe wazi. Nimependa sana ameongea kwa uwazi sana, yani kama mtu ni muelewa, umeelewa kweli kweli. Sasa mimi ninachokuja kujiuliza kitu kimoja, mtoto wa kiume anazaliwa nao na anaishi nacho. Sasa huyu wa kike nao, katika wao utafiti wao wameshaona na wa kike nao anazaliwa nao. Alafu kitu kingine cha pili, katika hayo matibabu yao ambayo wao wanafanya wao kama wao, wameshagundua kwamba na hawa ambao wanakuwa wanatumia kinyume na maumbile, kwamba hiyo saratani wanaipata kwa kiasi gani, tofauti na hii ya wanawake ambao wao kama wao wanakuwa wanagundulika kwa haraka zaidi kuliko hawa wanaume ambao wanakwenda pale nao wanakuwa na hilo tatizo. Je, idadi inakuwaje hapo? Kwa sababu tumeambiwa ni kinyume na maumbile na ni kitu ambacho sio cha kuficha. Hivi vitu viongelewe ukweli, watu wajue, sababu unakwenda kule unaviokota, unampelekea mke wako nyumbani bila wewe kujifahamu kwamba unafanya kitu gani hivyo.
Haya, asante. Mrs. Jumbo huyo.
Asante sana dada, kwanza nakushukuru kwa kunipongeza. Kama umenielewa nashukuru sana. Umeuliza maswali mazuri kabisa. Umesema kama mtoto wa kiume anaambukizwa, je, wa kike anazaliwa navyo?
Yeah, twende kwa haraka yake, muda wetu na sio rafiki.
Mara nyingi watu wa kike kama nimesema, watoto wa kike wenyewe wanaambukizwa na huyu mwanaume. Lakini kuna saratani nyingine ambazo huwa wanasema sababu hazijulikana, anaweza kapata tu kirusi kutoka kwenye sababu zisizojulikana, lakini mara nyingine huyu wa kiume, wa kike anaambukizwa. Na umeomba takwimu za ambao wanafanya ngono kinyume na maumbile. Hawa takwimu zao ziko ni kidogo, naweza nikasema sina takwimu halisi, lakini kama kwenye asilimia kama sijui 5 6 hivi kati ya saratani zote. Sina takwimu sahihi ambayo hapo naweza nikakuambikiza nikakuelekeza, lakini wenyewe takwimu zao ziko chini kidogo ukilinganisha na hizo saratani nyingine, lakini nao wapo. Kwa hiyo kama ni kitu cha kukemea, ni kukemea tu kwa sababu ndio wanao tuambukiza. Kwa hiyo tunaambukizwa dada yangu kupitia na hawa wanaume zetu hawa. Yeah.
Sasa tunafika mwisho kwa sababu ya muda. Tunakushukuru sana kwa kuja Lotalis, na karibu tena wakati mwingine. Bila shaka watu wameweza kufaidi na wameweza kufahamu zaidi hasa ambayo yalikuwepo hapa kwenye swala zima hili la kampeni hii ya chanjo ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi. Tunakushukuru sana kwa kuja na karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Haya, asante. Tunafika mwisho hivyo, Mindi, kama una chochote? Sawa. Tunafika tamati, tutakutana na wewe hapo kesho tena saa 1 mpaka saa 3. Timu ya Kapukubwa iko hapa tayari kwa ajili ya kulisongesha zaidi hasa gurudumu hili la kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa taarifa mbalimbali kutokea kila kona ya dunia. Yusuf Hassan yuko hapa. Yusuf Hassan, tuambie nini leo?